Sekta ya anga nchini inazidi kuimarika. Takwimu zinaonyesha kuwa wakati Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anaingia madarakani mwaka 2021, alikuta abiria milioni 4,200,000 wamesafiri na usafiri huu wa anga wa ndani na nje ya nchi. Lakini hadi kufikia mwezi Disemba mwaka 2025, abiria milioni 8,100,000 wamesafiri na usafiri huu. Hivyo hii ni sekta muhimu. Katika kuhakikisha usafiri wa anga unazidi kuimarika, serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 78 kwa ajili ya upanuzi wa chuo cha mafunzo ya usafiri wa anga Tanzania. Naibu Waziri wa Uchukuzi David Kihenzile anafanya ziara kikazi hapa kuangalia utekelezaji wa mradi huu.
Nimetembelea, nimeona mradi umeshaanza kutekelezwa na nimefurahishwa na kasi ambayo inaendelea. Mradi wenye thamani ya takriban bilioni 78 ambapo yanajengwa majengo mbalimbali ikiwa ni pamoja na jengo la utawala, madarasa, mabweni, majengo kwa ajili ya kumbi pamoja na zahanati, lakini baadaye tutakuwa na majengo ya walinzi na kadhalika. Hiyo yote inathibitisha kwamba tunakwenda kujenga chuo cha kisasa cha anga katika ukanda wa Afrika Mashariki na Afrika, na tunakusudia watakuja watu kutoka mataifa mbalimbali kuja kujifunza hapa kwetu.
Mtazamaji, mradi huu hadi sasa umefikia zaidi ya asilimia 20 kama ambavyo inaelezwa na meneja mradi wa mradi huu.
Kwa sasa kwenye awamu hii ujenzi huu unahusisha miundombinu ifuatayo. Kuna majengo mawili ya madarasa ambayo kila moja itakuwa na ghorofa tatu.
Madarasa.
Jengo moja itakuwa na uwezo wa kuwa na madarasa 15 mpaka 18. Lakini pia kuna jengo lingine kubwa kabisa la utawala. Itakuwa jengo la utawala ambayo itakuwa na ghorofa 5. Pia tuna majengo mengine ya hosteli, na hosteli hizi ni majengo mawili ambapo kila jengo lina ghorofa 5 na jengo moja lina vyumba 50.
Hii ni Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania. Mimi ni Beni Mwanantala.